Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Mahakama nchini Korea Kusini imeidhinisha hati ya kukamatwa kwa Rais Yoon Suk Yeol ambaye alishtakiwa bungeni na kusimamishwa kazi, kwani rais huyo anakabiliwa na uchunguzi wa jinai. Rais Yoon amekwepa maombi kadhaa ya timu ya pamoja ya uchunguzi na waendesha mashtaka kufika kuhojiwa, ambapo ofisi ya uchunguzi wa ufisadi kwa viongozi wa vyeo vya juu imethibitisha kuwa mahakama ya wilaya ya Seoul Magharibi imeidhinisha hati iliyoombwa na maafisa wanaochunguza hatua aliyochukua Rais Yoon ya kutangaza sheria ya kijeshi iliyodumu kwa muda mfupi Desemba mwaka 2024. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa katika mtandao wa shirika la habari la kimataifa la Ujerumani mapema hii leo, imeeleza kuwa hii ni mara ya kwanza katika historia ya taifa hilo hati ya kukamatwa imetolewa dhidi ya rais aliyeko madarakani nchini Korea Kusini. Rais Yoon anakabiliwa na uchunguzi wa jinai kuhusu madai ya kuwa alikuwa kiongozi wa mpango wa uasi, ambapo uasi ni mojawapo ya mashtaka machache ambayo rais wa Korea Kusini hana kinga, ingawa haijabainika ni lini au kivipi hati ya kukamatwa kwa Rais Yoon itatekelezwa. Idara ya usalama wa rais ya Korea Kusini imesema katika taarifa yake kwamba itashughulikia hati hiyo ya kukamatwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria, huku mmoja wa mawakili wake amesema kuwa waranti huo ni kinyume cha sheria na batili. Wakili huyo ameongeza kuwa taasisi inayofanya uchunguzi wa kiongozi huyo haina mamlaka ya upelelezi kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.